Lazima ubaki umekubali uko kwa wenyewe.
Hello. Mambo. Unasema fiti.
Hakuna matata.
Mm.
Yeah.
Come, come, come take a photo with us.
Yeah.
Shadi, mpige photo.
Okay. Hakuna matata.
Eh?
So
Huyo anaenda kutengeneza doli yako mwafu.
yeah, zile za kufinya zile. Iko Nini. So tuko na Mike hapa and Mike ni aje?
Fiti sana mwafu.
Yeah.
Such a pleasure.
So tuko hii bridge inaitwa nini?
Canton.
Tuko Masai za Canton Towers. So tuko kwa bridge fulani hapa tunaangalia tu background, na one of the things ile tuna admire ni architecture, si ndio? Ile architecture iko hapa ni crazy, eh?
I say the best thing ni everything they're doing to perfection. As in, like, kama place tulikuwa tumeenda jana, what is it called? Temple,
Yeah, mwenyewe mko Beijing nyinyi.
vile tulikuwa Beijing.
Yeah. Acha ni move mic yako juu. Yeah.
Vile tulikuwa Beijing. I'm telling you, the whole structure inatengenezwa, unaambiwa, as in no nails was used, as in like perfection, huwezi ona joinery, and those things were built in the 1400s, you can imagine. Kenya sahii mpaka sahii roads hatuna drainage, bro.
Yeah.
Hmm? Noma sana.
Alafu kitu ingine, like wewe si mara yako kwanza come China, eh?
No.
So nini imekusurprise in your two visits hapa?
Yeah.
Because me in my first visit, one of the first things ile nilidiscover ni American propaganda ni strong sana. Like vile mimi nilikuwa na expect wase waoga, wase wana furaha, wase wanaishi, unajua. Then I come na find place ingine ile kila mtu yuko tu shughuli yake. Wase wako tu busy. Like the economy ina thrive to a certain level mpaka unashindwa. Kuna msee ashaiulizaga, is this a communist country ama capitalist country? But sasa ikapatikana ni country ina combine the two but in a way that's too complex. Wewe nini kuimpress?
First thing is the way these guys, yani, like everyone ako shughuli yake. As in no one is into your business. Mtu anaenda shughuli yake, anapiga, anarudi home. These guys are working very hard. As in, like, let's say you get one person with the many I've interacted. Time yake ya kuingia job ni kuingia, hataki kusimamiwa.
Yeah.
And then apige shughuli yake, ikifika jioni, msee ameisha home.
Aishie zake. Yeah. Kwa sasa unajua tu wao wakigi, niweka mkicheki wana wakigi 7 days a week, eh?
Bora usisumbuane naye, time yake ya kufika home ikifika, usijaribu kumwongezea hata dakika moja.
Oh, wanakuwa na hizo?
Mbaya sana.
Oh, mimi unajua nimedeal nao tu juu juu. But kile nimekuwa nikicheki ni wana work 7 days a week. Alafu pia wanatushtuka jo. So wanapita pita hapa. Eh? Dem fulani hapa amebambika na Mike sana hivyo. Mike, take me home. Eh? Mpeleke Afrika jo.
Utafanya niachwe, bro. Lakini vile iko,
Yeah.
utaget wale wamesoma, they don't mind us.
Yeah.
Wana to accommodate and they are very friendly.
Yes.
Lakini sasa wale hawajasoma, bro, unaenda kaa kando ya msee, msee anaamka, anaishia.
Ah. Yeah, wana nini? Oh.
But nimepatana na Shadi alinishow, mazee usistuke. Kwanza akifika
Kusi kama ulikuwa unasema ati Beijing mlikuwa mnashtuka sana kwa hawajazoea wase wa black huko.
huko hawajazoea. Mmoja mmoja unapita mtoi anatanishwa hivi.
Ndio kuone.
Akuangalia. Ni kama uko kwa zoo, bro.
Oh. Kuzuku ndio najuaga ushikaga hata mtu mkono kuangalia kama watabadilika rangi. Yeah.
Tuliulizwa na wasee kadhaa kama tunataka kutake photos na wao.
Yeah. So kuna msee mwingine pia hapa anatupiga picha jo, nikaja hii tuona. Lakini mimi najua si mind, mimi si mind.
Shadi.
Kwa hapo jo namwambia wewe piga picha yako, aje kubambe. Unajua pia niko kwao. Kitu moja mwambiaga wasee, ukienda kwa wasee lazima ubaki umekubali uko kwa wenyewe.
Yeah. Hello. Mambo. Unasema fiti.
Hakuna matata. Yeah.
Come, come, come take a photo with us.
Yeah.
Shadi, mpige photo.
Okay. Hakuna matata. So
Huyo anaenda kutengeneza doli yako mwafu.
yeah, zile za kufinya zile. Zile za kufinya. Oh.
Anaenda kutengeneza doli.
But nilikuwa nasema ukienda kwa wasee, unajua ikikuja kwa keja yako, kama ni msee wa kuji scratch scratch makende kwa living room, lazima tu ni understand that's what you do. So mi hiyo funny enough si mind.
Inaweza kuwa na scratch cause na kulike ama sikulike.
Yeah, nakwambia hiyo si mind.
So
Mi nikiingia kwa nyumba ya mtu, so kuna vitu kadhaa zile wakifanya na understand, najua like ni kwao, si kwetu.
ni kwao.
And
Ah, but imekuwa fiti. Sasa after hapa tunataka kupeleka place ingine ukule nyama ingine, bro. Ah, utakula vidole.
Oh, wapi huko?
Turkish.
Turkish, sasa ufikisha msee Turkish siku ya kwanza. Walinipeleka pale nilichapa lamb ingine.
Eh?
Mpaka leo jo nakumbuka jo. The lamb of. So tunaweza tembea nani akitufuata. So hii ni study ya? Yule ni beautiful jo. So ni study ya football.
Ya ball.
Oh.
But huwa wana change. Sometimes they play different sports.
Oh. Okay. Alafu kitu kingine pia juu ya wasee ni au support their own. So hii bridge wanakuja hapa. Biashara pia nasikia ile time Trump alileta za ovyo za tariffs, waliamua kuanza kusupport vitu zao. So wako na hiyo kitu, alafu hao wenyewe wana believe in their own quality. Unajua hizo vitu sisi hatu believe in
By the way, it's part of the propaganda is Chinese stuff ni just substandard, but they have a market for everything.
substandard.
If you want good quality stuff, bro, ay, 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 ay.
Wako nayo.
Nitakupigisha round place ingine for sure. Bro, unaangalia furniture unasema, ah, hii lazima.
Mimi najua na stay Foshan, jo na sijaenda place, kwa nasikiaga ni place ya furniture, but sijaenda huko kucheki furniture.
Eh? Shadi usema maisha kituaristi. God damn it.
Cause mi lakini sofa imenibamba sana ni
So you can see the architecture. Ukicheki kama hii canton from down inakaa ni kama ina lean on one side. You know, I think it was just planned.
Hii kitu iko na floors ngapi? Inafika 100?
100 and something.
Ah, oh. Okay, inakaa crazy sana.
And then 90% of the tourists ni hao.
Ni hao wenyewe wanasapotiana watu wa wenyewe kwa wenyewe.
You know, Unaona vile mabuda na shangaa. The zoo came to us.
Hakuna msee anakuuliza mbona una record.
Hiyo ni kitu moja pia inanibamba na hapa. Hawana story mob kabisa. Ah.
Lakini bro, hakuna mafrumba.
Frumba nyauko hakuna cha. Mpaka nafikiria ni evolutionary. Kuna kitu inakaa huko iko inahitajika. Inakaa ungekuwa nayo mnyama angekufikia haraka. So kwa inabidi usikuwe nayo.
But the few people I've met, they're really lovely people.
Yeah.
Those who have interacted with. Place fit.
Mimi nimetembea places mingi yani na.
Like, brother, leo nimefanyishwa PE. Hey, nimeoda sasa Didi. Eh?
What?
Didi cab yao. Kutoka ile hoteli niko. Bro, amenizungusha. Amenizungusha akanishukisha hapo side ya nyuma.
Oh.
Sasa mimi natembea kwenda ile place, ananiambia ni pale mbele. Natembea kwenda ile place nafaa kwenda.
Lakini siku imekuandikia approximate.
Eh?
Ama ulichukua metered?
Ah, no. Just the Uber, but alinizungusha akanirudisha hapo. Bro, napiga hivi kona najipata hapo kwa entrance.
Hiyo ni funny sana. Hiyo si understand jo.
Amenipiga mbaya.
Alafu kama unashindwa jo, ni naitwa our cameraman ni Shadi, mkali kabisa kwa gimbal. Picha ishe kwa ovyo ovyo. So tumefika hii study. Hii study inaitwa nini? Hii kitu ni beautiful yani jo.
Hapa sasa kila kitu tusema Canton.
Wa.
Hizi za a park, mahali ya kuchill.
Oh, hii ni park.
Unasema vile wamechill.
Oh. Na watu wanapita pita jioni. Sisi Uhuru Park.
Unaweza kuja hapa na family time tu na kabia kako.
Uhuru Park jaribu kupita jioni upige nduru mpaka ukubali jo. Utapiga nduru ukubali. Alafu onyesha sasa hiyo cruise. Hiyo cruise inaenda usiku eh? Hiyo tumeamua tunaichapa kesho, si ndio?
Ah, lazima. Lazima.
So hiyo cruise tutaichapa kesho. Because mimi najua Wednesday time kaa hii nitakuwa kwa airport nikingoja flight kurudi back to Nairobi.
Umekaa huku by the way, how long, bro?
Nilikuja tarehe ngapi? Nilitoka Nairobi tarehe 2 nifika tarehe 3. Alafu natoka tarehe 17. So kwa basically nitakuwa nimekaa exactly 2 weeks.
But I hope umeachieve mazee kile ilikuleta.
Yeah. Hii place imenichanua, imenifungua macho kabisa. And yeah, so imenifungua macho. Alafu nimefanya nika realize vile the West tudanganya sana. Na pia the way Ukifikiria that hii place ilikuwa ni 40 years ago ilikuwa third world country.
And then
Ni crazy, man. Like, so inamaanisha Kenya tukikuwa serious by 2066 tunaweza kuwa tumeachieve vitu za ajabu, but hatuwezi cause pia hatuna industrialization. Unajua hiyo ni kitu imefanya wakafika hii level, ni kuproduce, si ni watu wa kuimport. Hata mimi na wewe tuko hapa kuimport, unajua.
Ah, lakini brother, me I believe also in the quality of the things they are making.
So
Like ukiona hii ni public space, but angalia.
Yes.
Unajua si tumezoeshwa tu makabro, but look at the flooring. Eh?
Kumbuka ule msee wetu alienda mpaka kupiga picha na kabro. But mi kitu moja funny, eh? Kitu moja funny ni, eh? Kitu imeni surprise ni hakuna potholes. Like potholes ni like ni alien hapa. Na unacheki ma trucks. Unacheki ma trailer.
We.
Eh? Unacheki ma trucks, unacheki ma trailer. Eh? Nakuwa ni tricky sana.
Ah, hapo hata nimekosa maneno.
So yeah. Oh, au pia kuna hizo kupiga picha.
Eh, Asen mahasla bro.
Eh, ni mahasla kabisa.
Ah, mbaya.
Aka tawa wanakauza. Kuna ingine pia nilicheki wanauza ya watoi. Nilikuwa nafaa kuichukua.
But
Sijui unajua utanipeleka kuitafuta.
nini?
Kuna nini fulani wanarusha juu ina spin spin, inaweza bamba mtoi kabisa.
Ah,
Niliona hizo maside za ile shop ya Adidas. So tumekaribia study, eh?
kuna shop ya electronics ukienda huko, you'll just find everything.
Yeah.
And then I think we can only achieve this kind of level of sophistication tukiembrace security. Juzi uliona wase waliatakiwa wakiwa All Saints, bro.
Yeah.
Hapa hata utembee saa 6 saa 7 uko tu sawa.
Yeah. Uko. Uko, yeah. Yeah.
So the kind of infrastructure watu wanaweza put up ukiwapa nini security, angalia tu.
Yeah, yeah. Crazy sana. Alafu pia wakiamua kuchapa ma bootleg zao wanazichapa. Kwa tumepita na dem fulani kwa nafaa kwa amevaa Burberry, amevaa Burberry. But ameivaa na pride.
Sasa hiyo ni copy, lakini kuna true copy bro.
Yes. Yes, sinakwambia, lakini amevaa na pride yani. Unajua ile? Hey, hizo true copy ziko. Niliget shorts kama hizi, eh?
Ni hizi, si shots kama hizi.
Niliget, sikiza ndio nakwambia.
Shadi, acha kutu enjoy, ni hizi.
Hizi shorts zangu ni pro design, sijui pro design kama ni nini.
Eh?
But sikiza jo. Niko na Balenciaga zingine zimeandikwa Balenciaga.
Eh?
Msaki kicheki hata fikiria ni origin. Ni kali kabisa. Haijaandikwa ile ba. Unajua hiyo Balenciaga hiyo choma inaitwa sijui nini.
Eh?
Haijaandikwa hivyo. So tumeingilia.
Nakumbuka kampo kuna boy mwingine badala ya Gucci alikuwa na Ngugi.
Yeah, ati nguo.
Eh?
Unasikia hiyo?
Noma sana.
Badala Gucci mseko na Ngugi.
Uh-huh.
Eh? Hizi ni nini hizo? Ka interesting. Hizo ni marobot ama? Oh. Oh, hizo ni marobot jo.
As in, now look what I was telling you about infrastructure. Ebu imagine ndo uweke hii kwa public space. As in the kind of time it may take kuweka tu.
Yeah.
Ebu ona hii design.
Natikio dogi hapo alafu.
From here.
Kuna hicho ki humanoid.
Ndo nasema, yani
And from this angle, it's robot.
Oh, yes, ndo nacheki kuna ile humanoid. Oh, hizo marobots pia zinaonekana vizuri kabisa.
now imagine the time it may take. Na hii ni public space.
Yenyewe. Damn. Alafu unajua wanakuonyesha the future, vile the future itakuwa. Alafu pia ile ujinga hizi happen Kenya ni pale kuna nini? Cell ni dispenser. Unaweza enda pale na ubaki ume dispense drink yako. Jika kuna ile lemonade yao. Kuna lemonade ingine hapo serious yani. Wacha nini wakimaliza tuende tuitafute. Tunaweza ichukua kabla tuende. The only thing mtu appreciate akiwa Nairobi ni soda. Soda Nairobi waga tamu jo. Ile waga imekubali kifo.
Ah, lakini nimeona Coke iko sawa.
Koke hapa?
Eh, Coke iko sawa.
Ai. Acha ni cheki. Natafuta ile lemonade yao jo. Sioni. Hapa na cheki kuna iced tea. Acha ni cheki jo. Kuna lemonade. Lemonade was a popular drink and it still is. Ai. Kwa sababu ni Sprite, Coca-Cola, Fanta, si ndio?
Na feel tu kuachilia ina childhood mazee, niende ni slide kutoka pale juu.
So hapa mtu anaduaje?
Ate?
Sasa hapa sasa mimi nikaa fala. Mtu anaduaje kuifungua? Unafinya bei ama? Oh, unachagua kile unataka. So kuna Monster, sitaki Monster saa hizi. Hii ni drink gani? Hii ni orange eh?
Yeah.
Acha nidu hii orange ni cheki.
Scan there. Lipa pale.
Na scan pale ina nini, si ndio?
Alipeskana mbele.
Oh, hapo.
No, scan there.
Oh, nina scan. Ah, sejo. Okay, inachukua time kunini.
No, I think it only accepts WeChat. Scan with mine.
Oh, hii ni WeChat.
Yeah, hii ni WeChat Pay.
Hii za jo. Nimekuwekea my expenses ziko.
Haina pressure.
Oh, hii ni WeChat cha. Mi WeChat yangu ilikataaga. Alafu sasa inatoka wapi? Huku chini.
Hiyo lipa, ndio imetoka.
Kutoka ni hiyo hivi. Oh. Okay. So kuna hizi ma self service ziko hapa. Lazima tuchome picha tukiwa kwa wenyewe. So, oh, hii ni chai. Ni chai. Nilikuwa nafikiria ni nini? Nilikuwa nafikiria ni inaitwa nini? Ni chai, nilikuwa nafikiria ni orange juice, kumbe ni iced lemon tea, but inakuwaga poa sana. Yaani ni vizuri kabisa. So hii ni mara yangu ya kwanza kufika hii town iko hapa. Watu waswa cheki jo, hapo unapiga tu recording yako roho safi, hakuna mtu anakustress, hakuna mtu ana hii CBD jo, hii ni CBD jo.
Naona views.
Ha? Central Business District.
Sasa hapa tumefika Mama Ngina.
Ha? Umesikia ati tumefika Mama Ngina Street eh? Wa, hii ni study eh?
Ama niseme kwenange ndo babike bro.
Hmm? Wa, hii ni serious sana.
And it's free kuingia.
Serious. O kuingia study?
Ingia tuko ndani.
Oh, so tunaweza ingia tuicheki hata usiku. Enyewe kukiwa na security kuna security.
Upiga picha na ro.
Ah.
Uliona mbona nilikuwa kushow lazima ni get daughter kadoli.
Eh. Oh, ndio ukumbuke place kaa hiyo.
Kuna boys.
Oh, Optimus Prime na Optimus nani? Hapa nani Optimus Prime? Okay. Tusimame hapa. Chiki, tumeleta njaro za kifala China. But yeah, let's take a walk, man, at night. So saizi tunaingia kwa study eh?
Brother, hakuna ufala, hizi ni vitu hatuna.
Yeah.
Ha?
Aziz, nasema hizo mapose.
Yaani place ya kwanza tunaona imeflood hivi.
Eh, ni vile kulinyesha. By the time tunarekodi wasa wanafaa kujua kulikuwa kumenyesha sana, as in haikuwa mvua kidogo. So as much as hizi places wamefikiria vitu mob, haziwezi pia kuwa perfect. Kutakuwa na mistakes kadhaa.
Maji kidogo.
Wa, you study jo. Hii ni study, si ndio? Wa. Wa.
Nyayo.
Hii ni nyayo ya huku.
Unaona hizi ndio sport zinafanya hapa.
Oh, activities ziko hapa. Kuna swimo, kuna
Hii handball hapa tutahitaji.
hii ni handball eh? Kuna hii ni polo ama hii ni horse racing, athletics, archery. Hii ni gani? Hii ni wrestling ama hii ni gani?
I think so.
Alafu kuna luge pia. Wow, it looks beautiful.
See now wamechange. Kulikuwa na event hapa.
Eh.
Mbona wamechange?
Oh.
But the grounds za Canton Fair ziko wapi brother?
Nini?
Canton Fair.
Enyewe kwa saizi tuko hizi area ya Canton. Hii kitu itwa Canton Fair hu happen around hapa?
No, not around here.
Not necessarily. It's just the place that's called Canton.
It's just the name, yes.
Oh, okay. So hapa ni study usiku.
So ina change based on the event.
Yeah.
What do you mean?
Eh?
But ni si ati ile round ni hivi kama kakia amphi.
They are around. They change all over.
So nini hizi ziko hapo?
I don't know.
Yeah, see.
As in wana change hivyo all the way round.
Eh,
Wa. Uza try to imagine the amount of engineering ile imekuwa involved hapa. But just trying to think about it, like tuko hapa inaenda 11 p.m., si ndio? And we are here, it's free admittance. Hawezi enda Nyayo Stadium, the same thing.
everything.
Nacheki ukienda Nyayo time kai utambua ujinga, bangi yako imekuleta hapa wewe, toka, toa ujinga hapa. Alafu tunakuwaga very confrontational. That's one thing you realize hapa. Hakuna confrontation, wase wametulia.
Vile nikushow kila mtu anapiga shughuli yake.
Yeah. So kuna nini sana hapa. So we hii imeniimpress kabisa jo. Imeniimpress sana.
Anyway, I think time tuendeni tukapige nini dishi before we call it a night.
Yeah, tujipe shughuli. Acha tukatafute chakula. Niende. Sijali, Kenya bado tuko na one term na two term. Iko nane.
Hapo ndo nasongea.